Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo hii nimeamua kushare na nyinyi update mbalimbali, lakini nimeamua kuja na somo hili zuri sana sana. Somo hili bwana, na imani kuna mwanafunzi aliliomba pia, jinsi gani ya kumtibu mtu mwenye ugonjwa wa kizunguzungu. Unajua kuna mtu ana ugonjwa wa kizunguzungu, kizunguzungu mpaka kufikia kuanguka, kupoteza fahamu na kadhalika. Kwa hiyo leo tunatibu tatizo la ugonjwa wa kizunguzungu na cha maumivu makali, hata kizunguzungu cha kawaida. Kuna mti fulani unaitwa kivumbasi au mwinula. Huu mti unatumika katika masuala ya kupandisha nyota, kuinua nyota na masuala mengi sana katika tiba. Pia vile vile ni mboga kwa watu baadhi ya makabila. Lakini sisi leo tutaudiscuss katika masuala ya kutibu kizunguzungu. Kama ukimpata mgonjwa tayari ndio anahisi ugonjwa wa kizunguzungu na umeshamjia, basi unahitajika kuchukua kivumbasi unakifikicha. Ukisha kifikicha hivi, yani kama kukipekecha hivi, kwa hiyo ama kama kukifua hivi kwenye mikono yako. Baada ya hapo yale majimaji ama unamsagia katika uso wake, kwenye paji la uso, pamoja na kwenye mishipa ya fahamu humu kwenye matimbalendi kwa juu humu, kwenye masikio kwa mbele hapa, kwenye kichwa hapa, kwenye hii mishipa ndio unapomsugulia, pamoja na kwenye pua hapa, kwenye mgongo huu wa pua na katika mustache. Nikisema mustache na imani kwenye pua, kwenye hizi tundu hapa kwa chini hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukishamsagia humo, ugonjwa huo utakuwa umepotea moja kwa moja. Kwa kadri atakavyokuwa anavuta, akipona tena huo ugonjwa hautoweza kumrudia tena. Kwa hiyo leo tumeona tiba nyepesi na ni tiba nzuri na ni mujarabu sana sana. Lakini pia kuna watu ambaye wana tatizo hili ambao linawaanzia. Kwa hiyo kama ukihisi kizunguzungu tu cha kawaida ama nini, kwa hiyo unaweza ukachukua nyungo ile, ungo huu ambao akina mama wanatumia kupetea mchere, vitu mbalimbali kadhalika. Kwa hiyo utachukua utatia maji. Ukishatia maji kwenye nyungo, utaitafuta ile nyungo ambayo haiwezi kupitisha maji kwa urahisi zaidi, sawa, ambazo zile nyungo za rangi zile. Kwa hiyo utatia maji haraka haraka, alafu mengi kidogo utayazungusha mara saba yale maji, ile nyungo unaizungusha mara saba, yani 1, 2, 3, 7. Baada ya hapo yale maji unakunywa. Lakini ukiwa unafanya hivyo, huo umesimama mlangoni ukiwa unatazama nje. Baada ya hapo ile nyungo utaitupa nje, yani kwa kuirusha. Kwa hiyo kama ikiwa imejifunika sawa sawa, kwa hiyo ugonjwa wako utakuwa umekwisha. Kama itakuwa imejifunua, ugonjwa wako utakuwa bado upo. Sawa. Kwa hiyo utarudia tena, utarudia tena kama tilipu kadhaa, lakini sio kwa siku hiyo hiyo tena. Siku nyingine, siku nyingine utaziacha kama siku 2 3, utarudia tena. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare masomo haya. Lakini pia usijali mwanafunzi wangu, naomba unifollow Instagram na Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Naomba unifollow, unitweet huko ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninapotoa. Naomba kwanza unisubscribe channel hii. Kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.